Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari kuhusiana na mwigizaji Kiluswa ambaye amefariki dunia mnamo siku ya tarehe 16 mwezi Novemba mwezi huu mwaka huu 2024, ambapo msiba huu bwana umewagusa tena kwa mara nyingine wasanii wa Bongo Movie. Unaelewa kabisa kwamba wamepoteza mtu hivi karibuni, lakini this time around tena amepotea, amefariki msanii mwingine wa Bongo Movie ambaye alikuwa ni kipenzi cha watu wengi sana. Watu wengi sana walikuwa wanapenda sana kufuatilia kazi zake za sanaa katika media mbalimbali ambazo zinauaga zinarusha kazi hizo. So siku ya tarehe 16 ni kwamba rasmi kabisa, ambapo ndo siku ambayo pia kulikuwa kuna majanga ya gorofa lile la Kariakoo kuporomoka. Kwa hiyo unakuwa unaelewa kabisa kwamba mambo yalikuwa ni mengi, kwa hiyo watu wengi sana walishindwa kupay attention vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Ndio maana nataka nikupe hii habari, kama ilikupita basi utakuwa ufahamu mnamo siku ya tarehe 16 mwigizaji huyu alifariki na sababu ya kifo chake imekuja kuwekwa wazi baada ya baadhi ya peji kuripoti, lakini watu wa karibu pia kueleza kile ambacho kimemkuta mpaka ikapelekea kifo chake. So habari hizi zilianza kwa mwigizaji JB ambaye alithibitisha kufariki kwa mmoja kati ya waigizaji ambao alikuwa akifanya nao kazi kwa karibu kabisa, ambaye pia ni mwigizaji wa filamu nchini ambaye anafahamika kwa jina la FREDY Kiluswa aliyefariki dunia mnamo siku ya Novemba 16 mwaka 2024 wakati akipatiwa matibabu hospitalini. JB ameeleza kwamba ni kweli kabisa kwamba JB alisikika akisema kwamba nimepigiwa simu kwamba FREDY amefariki. Nilikuwa nina taarifa kwamba jana alikuwa amepelekwa alikuwa Muhimbili na baadaye akapelekwa Mloganzila. Pressure ilikuwa haishuki na sasa hivi ni kwamba nimepigiwa amefariki. Umeona? Kwa hiyo tulimchangia kwa ajili ya matibabu. Alikuwa na tatizo la moyo na baadaye akawa anapata dawa ya moyo wake ulikuwa unaendelea vizuri kabisa, lakini baadaye pressure ikaanza kupanda, pressure ikapanda, akaanguka, akapelekwa Muhimbili, pressure haikushuka tena, ndio amefariki. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba alikuwa anaumwa. Kwa hiyo marehemu FREDY, mwigizaji mmoja kati ya waigizaji wazuri sana wa Tanzania katika filamu, ni kwamba amefariki kwa tatizo la, alikuwa na matatizo ya moyo, lakini kilichosababisha kifo chake baada ya kupelekwa Mloganzila ni kwamba pressure ilipanda na ikawa haishuki. Naelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia marehemu FREDY Kiluswa alikuwa akicheza filamu tofauti tofauti na amewahi kufanya kazi na JB, Irene Uwoya na mastaa wengine. Bado haijajulikana msiba ulipo, licha ya kuwa ikifahamika kwamba alikuwa akiishi Sinza, ila kwa taarifa kamili mwigizaji JB ameahidi kuwafahamisha watu kila atakapopata habari zaidi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo FREDY amefariki na tatizo hilo la moyo. Waigizaji wengi sana kiukweli wameumizwa na hili, maana hata Irene Uwoya naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na msiba wa FREDY. Lakini pia vile vile JB mwenyewe tunafahamu kwamba alikuwa ni moja kati ya co-worker wake. Umeona bwana, yani ni mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa karibu kabisa, na leo pia amekuja kutoa taarifa kwamba ameandika kwamba msiba upo Maji Chumvi kwa Mkua siku hii ya leo, leo ikiwa ni tarehe 18 sasa. Msiba unafanyika upo Maji Chumvi kwa Mkua Ilala jijini Dar es Salaam. Shughuli za mazishi na kuuaga mwili zitafanyika Jumanne Novemba 19 Leaders Club, lakini pia baadaye mwili wake utapumzishwa makaburi ya Kinondoni. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huyu jamaa bwana amefanya filamu nyingi, tamthilia nyingi ambazo mpaka sasa hivi zilikuwa zikiendelea kurushwa katika vituo tofauti tofauti, lakini pia vile vile ni kwamba wasanii wenzie pia wamekuja kuelezea jinsi ambavyo walivyoguswa na msiba huu. Kwa mfano Nana Dolls ameposti akasema kwamba inna lillahi wa inna lillahi rajiun, rest in peace FREDY. Lakini pia kuna Idris Sultan, Idris Sultani naye pia amekuja ameandika hapa, da mwanangu, sijawahi onana na wewe kabisa, ila nimeona mishe zako kama mpambanaji mwenzako na kuondoka kwako kweli kumeniuma mwanangu. Allah tusamehe kama tunakukosea sana ya Rabbi. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Umeona? Kwa hiyo Idris Sultani naye pia aliguswa sana na huu msiba wa FREDY, lakini pia vile vile huyu hapa Esma Platnumz naye pia aliposti akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe. Bwana, ni kwamba msiba wake kiukweli umeshtua watu wengi sana, kwa sababu FREDY ni moja kati ya watu ambao hawajaumwa muda mrefu kabisa. Yani unajua tena matatizo ya moyo yanavyokuaga ni kwamba huaga watu wanaondoka ghafla. Kwa hiyo FREDY naye ni miongoni mwa vifo vyake vimekuwa vya namna hiyo, ambapo kiukweli vimewagusa watu wengi sana. Maana hata Wasafi wenyewe pia wameposti kuhusiana na msiba huo wa FREDY, lakini taarifa za msiba ndo nimekuambia leo kama nilivyosema kwamba msiba unafanyika Maji Chumvi Ilala, lakini hata kesho kutakuwa na kuaga mwili wake pale Leaders kama ilivyokuwa ada kwa watu wengine mashuhuri au watu wote mashuhuri Tanzania, uaga msiba wao unafanyika Leaders pale kwa ajili ya kuaga, lakini pia atazikwa Kinondoni, makaburi ya Kinondoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na tukiangalia kwenye upande wa comments baada ya kifo cha FREDY katika peji za watu mbalimbali, ni kwamba tumekutana na comment nyingi sana, watu wakiwa wameweka maoni yao jinsi ambavyo walivyokuwa wanamkubali FREDY. Nataka nikusomea hapa comment ambazo zimetokea baada ya Azam kuposti, kwa sababu tamthilia nyingi ambazo za, tamthilia baadhi ya tamthilia nyingi tu za FREDY zilikuwa zinaonyeshwa Azam pia. So hapo watu wamesema kwamba bwana Mungu tupe mwisho mwema kwa kweli, nazidi kuamini kwamba tusijisahau sisi bado tuko safarini. Kuna mtu amesema kwamba bwana Allah atujalie mwisho mwema inshallah. Kwa sababu bwana ni jana tu nilimuona Azam tu, alikuwa anawashukuru watu wake wa karibu na alikuwa anaendelea vizuri. Akatuahidi kabisa kwamba mashabiki zake kuwa nao yuko vizuri na anarudi kuendelea na kazi yake ya uigizaji. Da, nimeumia sana wallahi. Apumzike kwa amani. Umeona? Kwa hiyo juzi tu inasemekana kwamba alikuwa akizungumza na mashabiki Azam 2 kwamba anaendelea vizuri na soon as possible basi atarejea kwenye kazi yake ya tasnia ya filamu hapa Bongo. Lakini ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa sababu mimi na wewe Mungu ametupa nafasi nyingine tena kwa kuwa hai hapa duniani hakika tuishi kwa kumshukuru kwa zawadi yake hii ya uhai wetu, alhamdulillah. Umeona bwana, kuna binti hapa amekuja kuweka ujumbe huo maridhawa kabisa. Bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Ni movie gani ambayo wewe labda unamkumbuka zaidi FREDY akiwa ameicheza? Lakini pia vile vile hebu tuambie unamkumbuka kwa lipi hasa katika character ambazo labda alikuwa anazifanya katika kazi yake. Bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Wewe weka maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile hakikisha unaendelea kuwa karibu na channel yetu ili usio unapitwa na update. Kwa hiyo hakikisha unaendelea kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.